Mambo vipi?
Fresh kabisa, uko poa?
Niko poa, mambo yanaendaje?
Mwana Simba mwana Man U, mbona hujapiga jezi yenyewe ama?
Mimi mnyama sema leo nasherehekea ushindi wa jana wa Man U baada ya kuwapiga wajomba huko. Yeah.
Ni kama vile Man U imejipata hivi na nyie.
Msimu huu tuna mwendelezo mzuri na nadhani kadri tunavyozidi kuendelea tunazidi kukaa sawa sawa na tuna matumaini msimu huu wa kuchukua ubingwa wa Uingereza.
Okay, tukiachana Man U, nini hasa ambacho kimekuvutia leo kuja katika dimba la Benjamin Mkapa ikiwa tayari imekwisha kupata ushindi wa goli 3? Si mngekaa nyumbani mkachina tomato mkaangalia kwenye TV tu.
Kawaida yetu Simba huaga, haya ni mashindano ambayo tuna uzoefu nayo na tunakuja kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Pamoja tumepata matokeo mazuri ugenini, lakini tunakuja kupata burudani ya mjomba Matatu. Yeah.
Young African jana wamewini, wameingia hatua ya makundi klabu bingwa. Leo ni zamu yenu. Najua huwezi ukamwombea mema jirani yako, atakuwa anaombea magumu. Hivi unafikiri utapata picha gani kama ikitokea Simba leo mkashindwa kuqualify?
Sio rahisi kihivyo kwa sababu na uhakika kwamba timu yangu ina uzoefu wa kutosha sana katika mashindano haya na tuna mwalimu mzuri ambaye pia ana uzoefu mzuri kwenye mashindano haya na wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya leo kuelekea kwenye hatua ya makundi, kwa sababu kama nakumbuka msimu uliopita tulikuwa tunapata bonus nadhani kama kwenye 50%. Sasa hivi bonus imeongezeka kufikia 100%. Kwa hiyo wachezaji wanajua umuhimu wa leo wa hii mechi na tuna matumaini tutapata matokeo makubwa zaidi ya tuliyopata kule katika uwanja wa ugenini.
Ninaona umeongozana hapa na kijana huyu mwanao.
Huyu mwanangu kabisa.
Tunaweza kuongea naye kidogo?
Haina shida, ongea.
Dogo, mambo vipi? Unaitwa nani?
Poa, mambo. Seif Mansur Seif.
Sefu Mansu Sefu. Wewe unaipenda Simba au baba kakushawishi?
Yes. Hapana, naipenda tangu nilivyozaliwa mtoto.
We ulijuaje kama unaipenda Simba toka umezaliwa?
Toka nimezaliwa, nimejitokea tu naipenda Simba.
Unaipenda Simba? Kuna wachezaji gani wa Simba ambao unawafahamu wewe?
Simba, Musa Kamara, Mohamed Bajaber, Rushine Deruk, Wilson Nangu, Shomari Kapombe, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Joshua Mutale.
Basi wametosha, utawamaliza wote, wametosha. Unajisikiaje kuwa shabiki wa Simba?
Najisikia raha kwa sababu Simba ikicheza mpira unaburudisha.
Kwani Yanga waburudishi mdogo wangu?
Yanga anaburudika, lakini mpira wao kwa sasa wa kawaida sana kuliko mpira uliopita waliokuwa wanacheza.
Sasa wa kawaida wakati waliwafunga, kuona kwamba mlifungwa nyewe na Yanga?
Kulikuwa kuna makosa madogo, timu ilikuwa haijaelewana, kulikuwa kuna mistake. Kulikuwa kuna mistake ndogo ndogo, Yanga akatumia nafasi hiyo kushinda.
Kwa hiyo naamini kwa sasa hivi kwa kiwango cha Simba mkikutana na Yanga mnawafunga tu.
Ndio.
Kama goli ngapi hivi?
Kama 2 au 3.
Leo umekuja kuangalia mpira hapa. Nini hasa ambacho kinakuvutia kwenye mchezo wa leo? Unatamani kumuona nani akicheza vizuri zaidi?
Leo nilikuwa nataka nimuone Joshua Mutale Budos SGR, nataka muone awe man of the match ya leo. Pia kwa sasa tuseme kama amezaliwa upya, maana sasa hivi kiwango chake kinapanda. Kiwango chake kinavyozidi kupanda na yeye ndo anazidi kuwa bora kushinda alivyokuja.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba leo mtapata magoli mengine?
Ndio, leo tuna shida wa hakika.
Kuna watoto wengine ambao hawashabiki mpira, hawapendi mpira. Labda kuna faida gani kushabikia mpira kama mtoto hivyo? Unapata faida gani kwa mfano?
Kama mimi mtoto nikiangalia mpira unaburudika, unaona timu yako inacheza vizuri. Yaani Simba wanasajili wachezaji na nyinyi wachezaji wanapocheza bila uwepo wenu wanahisi kama mashabiki hamwasupport. Kwa hiyo lazima tuwasupport kwa wingi si.
Wewe kwanza unasoma wewe?
Ndio.
Darasa ngapi?
Darasa la 5.
Mbona akili sana hivyo? Umenichanganya ujue. Unasoma shule gani?
Ilala Islamic Primary School.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini sasa neno la mwisho watoto kuelekea mechi ya leo?
Waje kwa wingi kushuhudia Simba leo inavyoshinda magoli mengi, na pia msikose kuja hata mechi nyingine pia, sio mechi hizi za kimataifa na nyingine, mje kuipa timu yenu nguvu ipate ushindi, ijue kama uwepo wenu upo.
Okay, malengo yako ni yapi kwenye elimu yako? Sasa hivi unasoma kwa darasa la 5, unatamani ukiwa mkubwa ama ukimaliza masomo yako unatamani uwe nani?
Tamani niwe mchezaji mpira.
Mcheza mpira? Baba anakusupport?
Ndio, ananisupport.
Mpira unajua kuupiga?
Ndio, najua kucheza.
Tukuletee mpira hapa?
Ndio.
Unacheza namba ngapi?
Namba 9.
Namba 9? Wewe unafunga?
Yes.
Aisee, nikupongeze sana, hongera.
Asante.
Okay.